Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Nadhani kumekuwa na watu wengi sana ambao wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya kutunza ama kuhifadhi miili ya marehemu ama maiti ama watu ambao wanafanya kazi mochari. Na kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo watu wanazungumza mtaani kuhusiana na kazi ya kutunza miili ya marehemu. Wapo ambao wanasema kwamba kuna vimbwanga, kuna mikasa mingi ambayo inatokea. Wapo ambao wanasema kwamba wakati mwingine kuna marehemu huwa wanamkaga mochwari. Wapo ambao wanasema kwamba kuna biashara ya viungo ambayo inafanyika mochwari, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika mochwari. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na wakizungumza mengi. Sasa leo nimekutana na kijana Festo ambaye yeye anafanya kazi ya kutunza ama kuhifadhi miili ya marehemu kutokea hospitali ya Mwananyamala. Tutazungumza naye mengi sana kujua mikasa mingi ambayo inatokea kule katika kazi yake. Pengine labda haya ambayo yanazungumza mtaani ni ya kweli, ni kweli kwamba yanatokea huko ambako yeye anafanya kazi. Tuko na Festo, tutazungumza mambo mengi sana na kujua vitu vingi sana. Interview hii hapa bwana imewezeshwa na Winnie Princess Bet ambao wao ni kampuni bora ya kubeti. Bet na Winnie Princess Bet kwa sababu huduma yao ni faster na mshiko wako unaupata faster bila longolongo zozote, au sio bwana? Tuko na Festo kutokea Mwananyamala ambaye anafanya kazi ya mochwari ama kuhifadhi miili ya marehemu. Bwana Festo, inakuwaje?
I am okay my brother.
Uko poa?
Niko poa, fresh.
Ishu vipi? Home hapa wazima kabisa.
Nasema alhamdulillah. Japo ni Mkristo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hata kuja kwenu Wasafi kwangu leo ni the way mlivyoelewa umuhimu wangu na mlivyoelewa maisha yangu.
Okay, sawa sawa. Sawa, Festo, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza vitu vingi sana nawe kuhusiana na masuala ya mochwari. Tunafahamu unafanya kazi mochwari ya kuhifadhi miili ya marehemu na kuna mambo mengi sana yanazungumziwa mitaani. Nadhani hata wewe pengine ushawahi kukutana nayo unapokuwa labda mtaani. Cha kwanza mimi ambacho natamani kufahamu, umepata wapi moyo? Uliwezaje? Na maamuzi haya ya kusema kwamba sasa mimi nataka kufanya kazi hii yalitokea wapi? Ni ndoto ambazo ulikuwa nazo muda mrefu ama ilikuja kutokea tu?
Mimi myself ni ndoto ambayo nilikuwa nayo katika maisha yangu. Pointi yako ulioniuliza kwamba ilikuwaje mpaka nikaamua kufanya kazi ya mochwari. Mimi profession yangu ya kwanza nilikuwa ni health officer. Mimi nilikuwa bwana afya. Kazi ya bwana afya ina changamoto ambazo ni nyingi, na changamoto zile mimi nakumbuka nilienda field wakati nasoma kazi ya bwana afya, tulimkamata bibi anauza vitumbua. Yule bibi kazi yake kuuza vitumbua, aliambiwa atengeneze boksi kama ile ya muuza chips. Boksi ile kipindi hicho gharama yake ilikuwa shilingi 50,000. Yule bibi alisema 50,000 mimi sina uwezo, mimi msingi wangu ni shilingi 20,000. Mimi roho iliniuma bro. Na roho iliniuma kwa sababu gani mtangazaji? Yule bibi tulimkamata ile kamata kamata ya sita, mimi nikiwa kama bwana afya, nikiwa na migambo wa jiji, tulimkamata sehemu moja inaitwa Kinondoni Ananasifu, ile Katumba Road. Si unajua Katumba Road? Katumba Road ukipita unaenda kutokea Ananasifu. Yule bibi tulimkamata. Tulipomkamata yule bibi tukampeleka mahakamani, mahakama ya site, mahakama ya jiji. Bibi aende jela miezi 6, azawezi alipe faini shilingi 80,000. Hana hata 100. Bibi alilia. Mimi nikiwa kama bwana afya, mimi roho yangu iliniuma. Ni bibi ambaye ni mjane, baba wa mtoto kafa, mama wa mtoto kafa, tena kwa ugonjwa huu wa HIV. Acha sasa hizi tuna hii COVID-19. Roho yangu iliniuma my brother. Baada ya roho kuniuma, nikaona hii sio fani. Nikaamua kubadilisha fani, kwa sababu mimi kazi ya mochwari ni kazi ambayo nilikuwa naipenda katika maisha yangu yote. Nilikuwa napenda nifanye kazi ambayo haina usumbufu. Bwana afya Ni mtu ambaye unapata usumbufu mwingi, unaenda kwenye public, unakutana na jamii, jamii inakuchukia kwa yale unayoyatenda, kwa sababu any food promise, any food place, food wanasema food, sehemu yote ya kuuza chakula ni watu ambao wanatakiwa wawe na document, wapime afya, wafanye nini nini. Ukienda hawana vigezo, lakini wana food premises. Ilikuwa ni kikwazo kwangu, kwa sababu kila sehemu nikienda lazima nifunge. Nikiwa bwana afya nafunga sehemu, huruhusiwi kuuza chakula hapa kwa sababu vigezo vya kuuza chakula huna. Ni kazi ambayo ilikuwa lawama, lakini the end of the day, baada ya kumkamata yule bibi na kumshtaki kwenye mahakama ya site, alipe faini shilingi 80,000. Hana 80,000 aende jela miezi 6. Kumbuka huku nyuma amewacha wajukuu, akiuza kitumbua wajukuu lazima wale. Haya, tumempeleka jela, just imagine wajukuu wataishi vipi? Ni changamoto ambayo nilikutana nayo, alafu ni kitu nilichokimind sana my brother. Nikasema hii sio kazi. Kwa kuwa napenda kazi ya mochwari, nilikuwa na imani kwamba maiti ni mtu ambaye anisumbui. Nikifanya kazi ya marehemu hato nisumbua katika maisha yangu. Kweli mimi nilichange professional, nikaamua kwenda kusoma mochwari, na mpaka umenikuta wewe na mpaka leo naongea na wewe, mimi ni mochwari attendant more than 22 years. Mimi nafanya kazi huu mwaka wa 22.
Unafanya kazi mochwari.
Mwaka wa 22. Nina miaka 22 nafanya kazi mochwari. Nilipata hata bahati. Katika watu wa mochwari walipata bahati, mimi nilipata bahati my brother. Kwa sababu mimi nilienda UN. Mimi nimekaa UN miaka miwili. 2 years nimekaa UN. Nimeishi Komoro, nimeishi Lebanoni, nimeishi Darfur, nimeishi Congo, nimeishi Mozambiki. Katika kazi, yes. Mimi hakuna kitu ninachokipenda kama marehemu. Mimi nampenda sana mtu aliyokufa. Wewe utaniuliza hata swali kwamba why umpende?
Kwa nini? Kwa nini? Yes, hapo ndo kwenye swali.
Yes. Mimi nampenda mtu aliyokufa kwa sababu mtu aliyokufa sio msumbufu kwangu. Mtu aliyokufa kwangu sio msumbufu. Na isitoshe, uliniuliza swali moja hapa kabla hatujaanza kuongea na wewe kwamba changamoto zipi unakutana nazo katika kazi zako. Changamoto ya kazi yangu nakwambia mimi nampenda marehemu, lakini mfiwa simpendi. Kwa nini nisimpende customer wangu? Huoni kwamba kuna kitu tofauti my brother?
Yes. Kwa nini?
Mimi simpendi mfiwa kwa sababu mfiwa ni mtu mmoja ambaye ni msumbufu sana katika maisha ya kazi yangu. Mimi nakaa na marehemu, marehemu yeye hanisumbui. Unaamini ninachokwambia? Najua huwezi kuniamini, lakini marehemu sio msumbufu, ametulia, hana shida. Mimi napata shida kwa mfiwa. Let's say mfiwa anaweza kaja kwangu ameniletea maiti, mimi napokea maiti yake. Mfano, kabla sijapokea maiti, kwanza ukija mochwari kwangu, mimi maiti siwezi kumpokea pasipokuwa na document. Anakuja mfiwa kwangu, mimi namwambia kitu hichi, brother, umefiwa? Eh, nimefiwa bro. Namwambia kwanza pole sana kwa kufiwa. You know what I'm saying? Napompa pole mfiwa, nampa maelekezo ambayo yafanye yeye ili mimi maiti yake niipokee. Pale unakuwa ni utata. Mimi siwezi kuingiza maiti mochwari pasipo document. Mfiwa akija kwangu namwambia, bwana, umeleta maiti sawa. Nenda mapokezi, kakate kadi. Kadi utalipa shilingi 6,000. Ukishaikata kadi ipeleke kwa daktari chumba namba 2, namba 3, namba 4 au namba 5. Mfiwa anaona mimi namsumbua. Anaweza akaja kwangu akaniwakia, hii si kazi yako.
Sasa je, mtangazaji, mi kazi yangu kwenda kukata kadi? Kazi yangu kupokea maiti na kutoa maiti. Unaniambiaje kukata kadi kazi yangu? Napokuelekeza swala hili, wewe unaona mimi ni mtata, wakati mimi sio mtata. Ndio narudi kule kule kwamba changamoto ya kazi yangu ni mfiwa, sio maiti.
Mbali na hizi changamoto ambazo umetuelezea labda za usumbufu wa ndugu wa marehemu, ni changamoto gani nyingine ambazo unakutana nazo sasa ukiwa mule ndani na unawezaje kulala nao mule ndani pengine?
Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Narudia nyuma nilikoongea na wewe kwamba kazi ya mochwari sio kazi ngumu, ni kazi moja ambayo nyepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu unamhudumia mtu ambaye hana complain. Sasa napataje ugumu mimi katika kazi yangu? Ugumu wangu unarudi kule kule kwa mfiwa. Mfiwa sio mtu mzuri kwa attendant wa mochwari, kwa sababu mfiwa ana complain nyingi sana ambazo yeye anakuwa yeye kama yeye lazima complain, lakini maiti hana shida. Changamoto ya kazi yangu ni mfiwa. Unamwelekeza leo, lakini akija kesho anasema sikukua ukuniambia. Mimi sio chizi, siwezi kupokea maiti wako afu nishindwe kukupa introduction ambayo ni utaratibu. Umeelewa my brother? Kwa hiyo hichi kitu ni changamoto sana katika kazi. Sio wale naokaa nao. Wale naokaa nao hawana shida. Isitoshe, umeniuliza swali kwamba unalala nao vipi, unaishi nao vipi nikiwa kazini. Kumbuka kwanza, ujue mochwari ni nyumba takatifu. Mochwari ni nyumba takatifu. Mochwari ni kama kanisani, ni kama msikitini. Hakuna kitu kibaya chochote kile kinachofanyika mochwari. Ni sehemu takatifu.
Friji ama majokofu ambayo yanatumika kutunza marehemu ni majokofu ya aina gani? Yako vipi? Yana utofauti gani na majokofu ambayo tumekuwa tukitumia majumbani mwetu?
Jokofu ziko za aina mbili anazozitumia nyumbani. Nyumbani wewe unatumia kuna freezer na kuna friji. Kuna vitu viwili tofauti kati ya freezer na friji. Mochwari inatumika friji, haitumiki freezer. Freezer ni kitu ambacho kinagandisha. Hata temperature ukiseti unakuta zero temperature. Mochwari huwezi kutumia freezer. Ukitumia freezer mochwari, binadamu anabadilika. Hata mimi hata wewe ulivyo, uasilia wako ule ukikaa kwenye freezer utabadilika. Nikutolee mfano mmoja. Unajua nyanya. Nyanya ukiweka kwenye freezer ukiitoa kesho unaweza kutengeneza kachumbari? Huwezi kutengeneza kachumbari. Kwa nini? Inakuwa imeganda. Ikirudisha barafu imelainika. System ya mochwari ni system ya friji, sio freezer. Ubaridi unaanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Freezer linaweka ubaridi sehemu zote, kona nne zote. Tena sio kona nne, moja, mbili, tatu, kona nne. Kwa mochwari inatumika friji, sio freezer.
Kumekuwa kuna madaraja kwenye sehemu nyingine, kuna VIP, kuna VVIP na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda tunatamani kufahamu kwa upande wa mochwari, haya madaraja yapo, labda mfano anapokufa labda mtu ambaye ni maarufu ama kiongozi mkubwa, kunakuwa kuna madaraja, labda kuna special treatment ambayo anapewa na kama ipo huwa inakuwaje, anatunzwa vipi, anahifadhiwa vipi?
Mochwari hakuna VIP, hakuna chochote kile. Mochwari kama mochwari iko kama ilivyo. Ndio maana kiongozi wa serikali akifa, mochwari yao ni Lugalo. Unajua kitu hicho? Hawezi kupelekwa Muhimbili, hawezi kupelekwa Mwananyamala, hawezi kupelekwa Amana, hawezi kupelekwa Temeke. Mkubwa wa serikali akifa, mochwari yao ni wapi? Lugalo. Mochwari hakuna VIP. Watu wote ni sawa. Napokaa mimi, unapokaa wewe, anapokaa mtu mwingine ni sawa sawa. Ila heshima ya kiongozi wanampeleka wapi?
Na ndio maana viongozi wengi wa serikali wamekufa, sio sehemu ya kuwataja, lakini wewe unajua ukiwa kama mtangazaji, mochwari wanapelekwa wapi? Watu maarufu wanapelekwa wapi? Kwa nini wanapelekwa Lugalo? Friji anaenda kukaa kule ni friji kama hizi za hospitali za kawaida, lakini kwa nini wanampeleka kule? Kwa heshima na kupunguza nini ile population.
Kumekuwa kuna story pia watu ambao wanasema kwamba mtu ambaye anafanya kazi mochwari mara nyingi huwa wanakuwa kama hawako sawa. Samahani kwa kutumia lugha hii, ila wengi wanasema kwamba hawako sawa, wengine wanasema kwamba wengine atumie kilevi, labda mwingine avute kitu kama bangi na vitu vingine kama hivyo.
Nimeshakuelewa sana kwamba ni walevi ni nini nini ya
Wengine wanasemaga kidogo akili zao haziko sawa. Samahani kwa kutumia lugha hii, kama kuna shida fulani hivi kwenye kichwa. Pengine hii inakuwaje?
Sasa mtangazaji, kwanza swali lako nilijibu kutokana na nini? Nianze na wewe. Laiti ningekuwa siko sawa, ningefanya kipindi na wewe hapa, maswali uniuliza ningekujibu eh?
Kwa kule sasa mnapofanya kazi kule mkiwa kule yani.
Kule hakuna shida. Narudia kule kule, shida ni nyinyi customer wetu. Mfano hata nyinyi mmesikia kauli hizo mtaani zinaongeleka. Haya, je, ningekuwa kama siko sawa, niko tofauti, maswali uniuliza na kipindi ulichonifanyia ningekujibu sahihi eh?
Hapana.
Kwa nini nimekujibu sahihi? Wewe ulivyonichukulia mimi umeona niko sawa siko sawa eh? Swala la kinywaji ni starehe ya mtu. Hata wewe baada ya hapa, kama ni mnywaji utakunywa bia, utakunywa soda, kama unavuta sigara utavuta, lakini bangi ni kitu ambacho hakitakiwi. Mimi nafanya kazi na watu, mimi bia natumia, lakini watu nafanya nao kazi wengine walokole, hanywi pombe na anafanya kazi na mimi ya
Mochwari. Kumekuwa na maneno mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu huwa wanavizungumza ni uwepo wa biashara ya viungo. Watu wananunua viungo kwa maiti na vitu vingine kama hivyo. Wewe umekuwa una experience ya kufanya kazi hii kwa muda mrefu sana.
na miaka 22 mimi.
Pengine labda tuambie miaka 22 katika kazi. Tuambie biashara hii ni kweli ipo katika kazi yako hii ya kutunza miili ya marehemu? Kuna watu ambao wameshakuja kukuapproach, bwana, mimi nataka ninunue kiungo fulani kwa marehemu, mimi nataka nipate kitu fulani.
Vitu kama hivyo wako watu ambao wanataka kukuambia bwana, mimi nataka kitu fulani, lakini naheshimu kazi yangu na siwezi kufanya kitendo hicho kwa sababu anaponiletea maiti anamwona maiti yuko kakamilika, anapokuja kuchukua maiti wake mkono haupo, mimi nitamwambia nini mfiwa? Hata wewe mtangazaji, mfiwa nitamwambia nini?
Kwa biashara hiyo hakuna,
Biashara hiyo kwangu mimi hakuna,
na hajawahi kutokea mtu amekuapproach anataka labda kununua kitu tangu umeanza miaka 22.
kuna hakuna. Na ningekuwa nimefanya biashara hizo mpaka leo hii hata wewe usingeongea na mimi, kwa sababu kwanza usingenipata. Mimi ungenipata wapi sasa? Mimi ningekuwa niko Ukonga jela. Kwa hiyo hizi ni habari za mtaani, ni stori za mtaani.
Pia kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea huko mitaani pia kuhusiana na imani za kishirikina. Wapo ambao wanasema kwamba kuna ndugu wa marehemu pengine wanakujaga mara nyingine kutaka kuchukua labda maji ambayo umemoshea maiti. Kuna wengine labda wanakuja wanataka kufanya mapenzi na maiti, kulala na maiti na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda hivi vitu pia navyo vipo, umekutana navyo katika shughuli zako za kutunza miili ya marehemu?
Hilo kwangu mimi ni hapana. Nakuambia ukweli my brother. Mochwari kumwandaa marehemu ni jukumu la wewe mfiwa, sio jukumu la hospitali. Na katika kazi yangu ya mochwari kumwandaa maiti, si nimekwambia jukumu lako wewe ndugu. Hata ukija una dawa unataka kumogesha marehemu wako, kazi unaifanya wewe mwenyewe. Hiyo sisi hatuhusiki. Sisi tunakukabidhi chumba na maiti wako. Unachokifanya wewe kule umogeshe kwa madawa, umogeshe sijui kwa nini, hilo ni la kwako wewe kama mfiwa. Ukisema eti anakuja mtu kunifuata mimi, anataka sijui maji ya kwenda kumwoshea, maji niliyomwoshea maiti mimi ayachukue yeye. Sasa hayo maji mimi nayapata vipi?
System ya mochwari ni kalo ambalo maiti ukimweka ukimwosha maji yanaondoka baharini. Mimi nayapata wapi? Na hata mimi myself siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kwanza na hofu ya Mungu wangu ambaye amenipa maisha haya.
Labda tupe sasa experience ya namna ambavyo unafanya kazi yako kuanzia mwanzo mpaka unampokea marehemu, ni taratibu gani ambazo unafanya, hatua zipi ambazo zinafuatwa mpaka marehemu anakamilika mpaka anakuja kuchukuliwa na ndugu zake. Hem, tuhadithie hapo inakuwaje ndio umeletewa marehemu sasa Festo pale Mwananyamala.
Mfano wewe ndio umekuja na maiti kwangu. Mimi ukija na maiti kwangu amefia nyumbani, mimi simpokei. Utapaki gari yako pale kwangu mochwari, nitakwambia nenda mapokezi kakate kadi. Ukikata kadi utalipia 6,000. Then ile kadi ukiipata nitakwambia peleka kuchumba cha daktari, iwe namba 3, namba 4 au namba 5. Utakutana na daktari pale. Daktari utakayemkuta wewe pale na kadi unayo, atatoka pale atakuja kwangu mochwari. Akija kwangu mochwari atamkagua maiti na atathibitisha kweli maiti huyu kafa au hajakufa. Atadocument kwenye ile kadi. Mimi nitabaki na ile kadi na maiti nitakupokelea. Then kuna fomu ambayo mimi nitakujazia wewe, mkataba wa mimi na wewe. Nitajaza fomu, utanisainia. Maswali nitakuuliza, huu ni Mtanzania, utaniambia sio Mtanzania, nitaandika pale. Nitakuuliza Muislamu ni Mkristo, utaniambia. Amefia wapi, utaniambia. Anaishi wapi, utaniambia. Nitakuuliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako anaitwa nani, lazima niandike. Then pale ukimaliza kunisainia, ndo mimi nitachukua maiti nitaenda kumtunza. Siku unayokuja kuchukua maiti wako, tunarudi kwenye mkataba wa ile fomu ulileta maiti, na ukimtuma aje mwingine, maiti mimi simpi mpaka aje yule aliyoleta maiti kwangu. Tachukua ile fomu tena, taandikishana naye, atanisainia na nitamuuliza unaenda kuzika wapi maiti wako? Ataniambia naenda kuzika sehemu fulani. Nitaandika pale na atanisainia, na mpaka gari inayobeba maiti ina namba gani nitaandika pale, kama ulivyokuja kumchukua waziri. Nikimaliza pale, kama una swali niulize mtangazaji.
Kabla ya kuja kuchukuliwa hapa katikati sasa ameshapokelewa yule maiti, anafanyiwa nini? Watu wanatamani kujua anaoshoshwaje, anawekwa vipi, anatunzwa vipi? Hapa ndo hapo ambapo watu wanatamani kufahamu.
Kwanza, kuosha maiti sio jukumu la hospitali. Kuosha maiti ni jukumu la mfiwa, na maiti anaoshwa kwa itikadi ya dini yako. Kuna maiti Muislamu mwanamke anaoshwa na mwanamke wa Kiislamu. Mimi ni mwanaume, naanzaje kumuosha maiti mwanamke wa Kiislamu? Unaelewa vizuri? Maiti wa Kiislamu mwanaume anaoshwa na mashehe wa Kiislamu, ambao katika mochwari zote ukienda watu wao wapo wameletwa na BAKWATA ili wawasaidie Waislamu. Unaelewa? Kwa hiyo swala la kuosha maiti si swala la hospitali, ni swala lako wewe mfiwa. Na maiti anaoshwa kutokana na itikadi yake. Otherwise aseme hawezi kufanya kazi yake tena, akiwa labda Mkristo ndo anaweza akasaidiwa kuoshwa maiti na mhudumu wa mochwari kwa mapatano na makubaliano ya mfiwa na mhudumu.
Wale ambao labda imetokea sasa wamepata ajali pengine na hawana ndugu, hawana watu ambao labda wamefika pale mochwari kwa ajili ya kuja kuwaona, mnafanya utaratibu gani wa kuwaosha na kuwatunza?
Sisi kwa maiti ambaye hana ndugu huwa tunakaa naye siku 14. Hajatokea ndugu. Kuna dead body kweli zinakuja, mtu anaitwa unknown, ni mtu ambaye hajulikani. Sisi mochwari tunakaa naye siku 14, ndugu zake hawajatokea. Kuna city council, kazi yao kuzika watu wasiokuwa na yes. Kwa hiyo sisi tukikaa na wewe wiki ya kwanza, wiki ya pili, no relative, Sisi tunawaita jiji, bwana tuna maiti tatu hapa hazina ndugu. Wanakuja jiji, wanachukua maiti, wanaenda kuzika. Sio sisi. Sisi kazi yetu ni kutunza na kupokea. Mwenyewe unajua, hata swali uliloniuliza umesema kazi yako ni kupokea na kutunza. Sihusiki katika kuzika.
Ili maiti itunzwe vizuri inahitaji nini? Ili itunzwe vizuri inahitaji nini?
Maiti aitunzwe vizuri. Mimi mochwari natumia dawa kufanya ile kitu kinaitwa preservation. Mimi natumia formalin. Unaponiletea maiti kwangu, mimi maiti lazima nimwekee dawa, dawa ambayo inaitwa formalin. Ndio dawa nayoitumia katika kumtunza maiti. Na nikimaliza kumweka dawa, namweka kwenye jokofu. Maiti anakuwa yuko safe na kusubiria ndugu mpaka siku utakayokuja kumchukua.
Katika ufanyaji wako wa kazi tangu umeanza na sasa hivi umesema una miaka 22 ya experience ya kazi yako ya kufanya kazi mochwari. Pengine labda unakumbuka ni maiti gani ambayo ilishakuja ikakutisha, labda hata wewe mwenyewe kuitazama, kitu gani ambacho unakumbuka ambacho labda kilikushtua hata kibinadamu bwana Festo? Miaka 22, Festo, sitaki kutuambia bwana kwamba hujawahi kukutana na kitu ambacho kinakutisha kidogo ndugu yangu?
Hakuna kitu kilichonitisha katika kazi yangu, lakini nakumbuka ilikuwa mwaka 2004. Mwaka 2004 naukumbuka sana katika maisha yangu kwa sababu kuna maiti nilimpokea kipindi nafanya kazi Lugalo, mochwari Lugalo. Nilipokea yule maiti. Yule maiti kumbe alikuwa hajakufa, ile wanasema wenyewe natural death. Maiti yule alikufa kwamba kulikuwa na conflict kati ya yule marehemu na mume wake. Maiti akaenda kazikwa Chanika. Baada ya siku 21 kesi ikawa kubwa. Yule maiti tulienda kumfukua Chanika, tukamrudisha mochwari ili afanywe postmortem. Hiyo ndo changamoto ambayo nilikutana nayo katika maisha yangu. Sijawahi kukutana na kitu kingine zaidi ya hichi.
Yaani imebidi mkamfukue tena
Ana siku 21 amekaa kaburini. Maiti ilifukuliwa kwa sababu taratibu za kipolisi zilifanyika na tulifanya kitu kinaitwa exhume. Exhume ni kitu kitendo kwamba maiti kazikwa, afukuliwe, aje afanyiwe uchunguzi, ijulikane sababu ya kifo chake ni nini. Ilikuwa mwaka 2004. Hiyo siwezi kuisahau katika maisha yangu kwa sababu nilienda mpaka polisi, mimi na daktari wangu. Mimi si mochwari. Maiti nilipokea kwa kupitia dokumenti za daktari. Alichokodomeki daktari ndio mimi nilichokiandika kwenye vitabu vyangu. Lakini the end of the day ilikuja jeshi la polisi, tukakamatwa mimi na daktari wangu, tukaenda mpaka polisi. Nilikaa polisi siku 7.
siku 7.
Nilikaa.
Okay. Na kwa mkasa huo nini ambacho waligundua nini baada ya kurudi? Au wao walikuwa wanataka wachunguze kitu gani?
Yaani unajua nikuambia kitu kimoja mtangazaji, ujue narudi kule kule. Kazi ya mochwari sio ngumu, lakini ugumu wale customer. Unaelewa ninachokuambia? Ugumu wa kazi yangu ni nani? Customer ameleta dead body. Daktari kathibitisha mtu huyu kweli kafa. Lakini causes of death daktari hajui. Wewe umemwambia alikuwa anaumwa malaria huyu. Na umekuja una dokumenti za kutoka private hospital ambazo zinasema umekufa kwa sababu ya nini? Malaria. Daktari wangu si ataamini? Sisi tunakupokea, tunakutunza. Wakija watu wanasema wewe hujakufa kwa ajili ya ulikuwa umepata kipigo. Hicho ndo kitu ambacho kilisababisha mpaka sisi tukaenda kule. Kwa nini tuliachiwa? Sisi tuliachiwa baada ya kufanya uchunguzi. Hakuonekana maiti yule hakupigwa. Sisi lazima tuachiliwe. Kosa langu kupokea. Mbona unapokea watu wengine wanatoka wamekufa nyumbani na wapokea mimi na watunza? Sababu kifo mimi sijui. Na kingine nikwambia mtangazaji, usione kila maiti anoletwa mochwari ukaambiwa eti ukapata ajali. Sio kweli. Hata wewe mtangazaji unaweza kumbeba mtu kwenye gari yako, una bifu naye na una makosa naye, unaweza ukaenda naye sehemu ukamtupa barabarani ukijua kabisa itapita gari itamgonga. Wakija kumokota askari polisi watamleta mochwari, watasema mtu huyu kagongwa na gari.
Lakini ukifuata background, hakugongwa na gari mtu yule, alienda kutupwa barabarani akagongwa. Watu walimpiga wakamtupa barabarani wakijua gari itamkanyaga. Hizo ndo changamoto za kazi yangu. Na ndio maana mimi sikubali kukuingiza ndani ya mochwari pasipokuwa na document.
Sasa Festo, labda tutamani kufahamu sasa kazi yako na mochwari, na umesema ndo kazi ambayo unaipenda na ndo kazi ambayo ulipenda na ndo ilikuwa ni kazi ya ndoto yako kutofanya kazi ya usumbufu. Watu ambao unaishi nao, familia yako, watoto wako, mke wako, majirani, ndugu jamaa na marafiki, wanakuchukuliaje? Wanakuonaje kulingana na kazi yako unayoifanya?
Ni watu ambao niseme namshukuru sana Mungu kwa sababu ni watu ambao wananielewa. Ni watu ambao hata wasiponiona huwa wanasema tumekumisi my brother. Kabisa, huwezi amini bro.
Hawana uoga na wewe.
Ni watu ambao wananipenda sana kwa sababu uwepo wangu kuna mawaidha yangu na kuna maneno yangu huwa wanayapata. Mimi huwa napenda kusema siku zote za maisha yangu, huwa sipendi kukopi na kupaste. Hii ni kauli mbiu ambayo hata naoishi nao wanaijua. Sema tumemisi brother leo kwa sababu akopi na kupaste. Umenifahamu eh? Watoto wangu hawapo.
Labda tumuite okay.
Right, watoto wangu ungewaona, ungeuliza swali wangekujibu kwamba kwa nini wananipenda japo wanajua kazi yangu. Mimi huyu mtoto wangu anasoma form 3 ambaye anasema anataka awe daktari, anaitwa Glory. Glory ni mtoto ambaye siku hiyo nililala naye nyumbani, natoka naenda kazini, akaniambia baba, mimi nataka unipeleke kazini kwako. Nataka nione friji ambazo wanakaa watu. Je, ni kama friji ambazo tunatumia nyumbani? Kipindi hicho alikuwa anasoma darasa la 5. Leo hii naongea na wewe anasoma form 3. Nilienda naye.
Mpaka mochwari ndani.
Kaniambia baba fungua hapa. Nikamwambia kuna wengine wanatisha, akaniambia fungua baba, mimi nataka nione. Nimfungua kweli aliona. Alivyotoka pale akasema baba, mimi nasoma darasa la 5. Lakini mimi nataka niwe daktari sio kama wewe. Mimi nitakuchoma sindano baba. Ahadi yake aloniahidi mimi mwanangu. Wakati anasoma darasa la 5 kwamba hataki kazi ya kwangu, anataka kazi kuliko.
Ya kuwa daktari.
Yes.
Na akaidi atakuja kukuchoma sindano wewe baba.
Na matokeo ya form 2 kwenda form 3 nimeona 2 ya pointi 18 kanichukulia. Akaniambia baba nilikwambia nini? Nikamwambia sawa mwanangu, endelea. Ananipenda sana. Nampenda sana.
Hongera sana. Sasa labda tumuite shemeji naye, shemeji yetu ambaye ni mke wako, tujue mawili matatu bwana kuhusiana naye anakuchukuliaje. Tuitie bwana shemeji.
Baby Lei, njoo baby. Wanataka waongee na wewe hawa watu.
Njoo hapa bwana shemeji yetu. Weka tu hapa.
Hata mimi nitoke kiti.
Ah, hamna, usijali, tutamuuliza tu hapa. Bwana, huyu ambaye tuko naye sasa hivi hapa ni mke wa Festo, na kama ambavyo Festo amesema kazi yake ni kufanya kutunza miili ya marehemu mochwari. Na huyu unayemuona hapa yeye anaitwa unaitwa nani jina?
Birei.
Birei. Na tutazungumza naye kujua mawili matatu amewezaje kumkubali Festo. Mara ya kwanza bwana Festo anakutamkia bwana mimi nafanya kazi hii, ilikuwaje? Mambo?
Poa.
Uko poa kabisa shemeji yetu?
Niko poa.
Okay. Mimi natamani kufahamu. Watu wengi bwana Birei, watu wanaogopa sana kuwa na mahusiano na watu ambao wanafanya kazi ya aina ambayo wanafanya Festo ya mume wako, yani kufanya kazi mochwari, kwa sababu watu wengi wana hofu, kila mtu anazungumza la kwake na kumekuwa kuna maneno mengi. Uliwezaje kumkubalia Festo kuwa naye kwenye mahusiano na mpaka mkapata watoto, na ukizingatia kazi yake anayofanya sasa ni kazi ya mochwari, hukuogopa kupata hofu?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Nyinyi mlianza kuwa lini kwenye mahusiano?
Tuna miaka 4.
Miaka 4 sasa. Okay. Alikuwa mara kwanza anaku approach baada ya kuambia kazi yake, wewe ulipokeaje? Kuambia kwamba mimi nafanya kazi fulani, wewe ulilipokeaje lile?
Nilipokea tu vizuri tu, haina shida.
Haukuwa na hofu yoyote?
Hapana.
Ulishafika kazini kwake labda kumtembelea kuona sehemu ambapo anafanya kazi?
Ndio.
Ilikuwaje hiyo? Ilikuwaje mpaka ukafika ukaenda?
Tunafanya wote huko kwa kazi moja huko huko.
Ah, wewe kama nani?
Mi kama askari.
Ah, okay. Kwa ulimwambia bwana nataka nione ofisi yako.
Yeah.
Okay, na usha kuingia mpaka mule ambapo anafanyia kazi.
Shai kuingia.
Ah, okay.
Bwana, tulikuwa na Festo, kijana ambaye anafanya kazi mochwari, kazi ya kuhifadhi mili ya maiti kutoka katika hospitali ya Mwananyamala, na tumejisikia vitu vingi sana, na nadhani wengi tulikuwa tuna shauku ya kujua mambo mengi, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea mtaani kuhusiana na kazi ya hawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya kutunza mili ya binadamu. Nadhani tumepata majibu ya kutosha sana. Nikushukuru ambaye wewe ulikuwa pamoja na mimi tangu mwanzo wa interview mpaka mwisho. Niendelee kukumbusha Winnie Princess Bet ndo wanyama kabisa. Wewe ambao unahitaji kubeti, unataka kubeti na Winnie Princess Bet, au sio bwana? Kwa sababu ni watu ambao wako fresh, wako poa na vitu vinaenda vizuri kabisa. Tulikuwa na Festo, lakini pia nyuma ya kamera tulikuwa na ndugu yangu Director Mu ambaye ndo ametung'arisha, ametufanya tukaonekana vizuri. Mimi naitwa Mchaga OG. Tahadhari kwanza na kazi endelee, tuendelee kujikinga. COVID ipo ndugu zangu. Kikubwa cha kufanya ni kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo yote ambayo tumepewa na wataalamu wa afya. Cha kwanza, hakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia hakikisha unatumia vitakasa mikono kama hauna maji au kama hauwezi kutumia maji, tumia vitakasa mikono mara kwa mara. Lakini pia ni muhimu kwenda kupata chanjo ya COVID kwa sababu inakusaidia wewe mwenyewe kujikinga na kupata maradhi haya ya uviko 19 ama COVID-19 ama corona kwa wengine wanaofahamu. Au sio bwana? Mimi naitwa OG Mchaga. Yeah.